Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko kwenye kile kitabu cha Ayubu 20:15, maandiko yasema amemeza mali ataitapika, Mungu ataitoa tumboni mwake. Ni nini ambacho kwenye maisha yako kimemezwa na shetani? Ni nini ambacho kiko katika control ya mtu mwingine ama control ya spirit fulani ya kishetani? Hapo ndio unafaa kujiangalia vizuri, maana wana wa Israeli wanaambiwa ya kwamba mali zenu, wanaambiwa fedha zenu, dhahabu zenu, wanao walio wazuri na wake wako Ahabu watakuwa ni mali ya Beni-Hadadi. Ina maana wako nao pale, lakini ni kama picha ya kawaida tu. Ni nini ambacho kimemezwa kwenye maisha yako? Maana kile ambacho kimemezwa kinaweza kikarejeshwa. Ahabu baada ya kuwa amewapiga jeshi la Beni-Hadadi, maandiko yanasema ya kwamba Beni-Hadadi alienda akajificha mahali kwenye chumba, na akiwa amejificha kwenye kile chumba akakujiwa na watumwa wake, wakamwambia kwamba tunajua kwamba wafalme wa Israeli wanakuanga na huwa na rehemu, huwa wanasamehe. Kwa hivyo wakavalia mangunia wakaenda kwa Ahabu ili kuomba msamaha. Jambo la kwanza ambao tunafaa tujifundisha hapa ni nini? Kwamba Beni-Hadadi alipopigwa alienda kujificha ndani ya chumba cha ndani. Kumbe baada ya kuwa umepiga hayo maspiriti yaliyotesa maisha yako, kuna mahali yanaendanga kujificha. Kumbe baada ya kuwa umeondosha huo ugonjwa ambao ulikutesa, kuna nyumba ya ndani unaendanga kujificha, ambayo ile nyumba ya ndani ambapo zile maroho zinaendanga haziendangi kuzimu. Maana zikienda kuzimu zile maspirit huwa zinaadhibiwa na shetani. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 12:42-3, nasema pepo mchafu amtokapo mtu anaenda jangwani. Kwa nini aendangi yule pepo, kwa nini aendangi kuzimu? Na kuzimu ndio makao ya mapepo. Kwa sababu hajamaliza assignment yake, hajamaliza ile kazi ambayo alikuwa amepewa na mkuu wake shetani. Kwa hivyo akirudi kuzimu ataadhibiwa. Kwa hivyo kile ambacho anachofanya pepo anapomtoka mtu, anaendanga mahali jangwani, aendangi kuzimu. Na ujue kuna maeneo tofauti ya kuzimu. Kuna kuzimu ya kwenye maeneo ya takataka, kuna kuzimu ya chooni, kuna kuzimu ya baharini, na kuna hiyo kuzimu nyingine ambayo nitakuja kukueleza tofauti tofauti za hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaendanga mahali kuliko kauka. Beni-Hadadi baada ya kuwa amepigwa vita, maandiko yasema ya kwamba akaenda katika chumba cha ndani. Kumbe adui yako aliyekuwa anakutesa, kumbe huo ugonjwa, kumbe huo maumivu, kumbe hiyo hasara kwenye biashara yako, kuna mahali ilienda kujificha, haijachoka na wewe. Beni-Hadadi akaenda akajificha chumba cha ndani, na akiwa pale, maandiko yanasema watumishi wake wakamjia, wakamwambia kwamba tunajua kwamba watumishi wa Israeli wanakuanga ni wakusamehe. Kwa hivyo inafaa tuende kwa Ahabu, tuende tukamuombe msamaha. Huyo adui ambaye anakupiga vita, ujue kwamba anajua kwamba umeokoka na unaweza ukamsamehe. Kwa hivyo ako na option ya pili ya kwamba baada ya kuwa mmepigana vita ukamshinda, atakuja kuombe msamaha. Huyo mchawi ambaye anakuroganga ako na option ya pili. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba adui yako akiwa na njaa mpe chakula, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyavyo hivyo utavalia makaa ya moto katika kifua chake. Pamoja na kuwa Yesu anajua huyu mtu ni adui yako na anakufanyia mabaya, Yesu anataka tuwafanyie kwa namna fulani kiasi kwamba hata wao wenyewe wataokoka na ili wasiende jehanamu ama wasiende kuzimu.
Maana kuzimu kulitengenezewa mashetani. Huyu mtu kile ambacho kimemuingia ni shetani, si eti kwamba huyu mtu ni mbaya. Lakini kama ukishughulika vizuri, ukang'oa mashetani yaliyo ndani yake na ukashughulika naye vizuri, kuna siku atakuja kama mwanadamu wa kawaida, akuja akuombe rehema, akuombe msamaha, akuambie kwamba najua hapa nilikosea. Kumbe Yesu anataka baada ya kuwa ndui zetu tumewacharaza, ama Mungu ametusaidia tukawapiga maandui zetu, kama wakija kuomba msamaha kwetu, tunafaa tuwasamehe, na tukiwasamehe tuwaelekeze kwa Mungu wetu, maana wameona ukubwa wa Mungu wetu. Sasa hawa watu wataokoka, na inawezekana wakawa watu wazuri kuliko wale ambao walikuwa marafiki zako. Ukielewa kwamba kwenye kitabu cha Mika 7:3 maandiko yanasema adui za mtu ni wale watu wa nyumbani mwake. Kama adui za mtu ni watu wa nyumbani mwake, ina maana kwamba huyu mtu wa mbali ambaye si wa nyumbani mwake, huyu mtu aliyekutesa, ambaye alikuwa anakuumiza moyo, akibadilika anaweza kuwa adui mzuri kuliko yule mtu wa nyumbani mwako. Kwa hivyo Yesu anataka kama ikitokea kwamba tumekuwa na uendui na mtu na akatupigania vita, wale watu tuwarudishe kwa Mungu tena, tuwaonyeshe rehema za Bwana, tuwaonyeshe kwamba Mungu wetu anasamehe, ili wasije wakaenda kuzimu. Maandiko yanasema hivi kwenye kile kitabu cha Wafalme mlango wa kwanza mstari wa 20, Wafalme wa kwanza mlango wa 20 kuanzia mstari wa 34 nasema hivi: na Beni-Hadadi akamwambia, miji ile baba yangu aliyomnyang'anya baba yako nitarudisha. Anamwambia miji ile ambao baba yangu alimnyang'anya baba yako. Nisome tena. Na Beni-Hadadi akamwambia, miji ile baba yangu alimnyang'anya baba yako nitakurudishia, nitarudisha, nawe utajifanyia njia huko Dameski kama baba yangu alivyoifanya huko Samaria. Ahabu akasema, nami nitakuacha kwa mapatano haya. Akafanya mapatano naye akamwacha. Baada ya kuwa Beni-Hadadi amekuja kwa Ahabu sasa akiomba msamaha akiwa amevalia mangunia akija kuomba msamaha kwa mfalme Ahabu. Maandiko yasema ya kwamba Ahabu alimkaribisha kwake, na kabla ya yote kile ambacho alianza kutangulia kusema Beni-Hadadi alisema kwamba ile miji yote ambayo baba yako alinyang'anywa na baba yangu nitakurudishia yote na nitakufanyia njia katika Dameski. Kumbe maadui zako wakisha kukamata hivi, kuna vitu wanazifanyanga, wanakuibia udogo wako ama mchanga wako, na ujue mchanga ndio unazalishanga chochote ambacho unakiona kwenye hii dunia. Lakini pia wanafunganga njia zako, inakuwa uwezi ukapita kwenye njia ile ambao ni ya mafanikio kwenye maisha yako. Anaambiwa ile nchi ambayo baba yangu alimnyang'anya baba yako nitakurudishia, lakini pia nitakufanyia njia katika Dameski. Kuna Dameski kwenye maisha yako ambayo kama andu yako akiachia hivi, kuna njia ya Dameski ambayo ama andu yako akiachia hivi utapata mafanikio, maana hiyo ndio njia ambayo inaenda kwenye mafanikio yako. Naongelea kuhusiana kile ambacho unafaa ukifanya hapa duniani. Kuna watu wamefungiwa vipawa zao, wamefungiwa njia zao za mafanikio, wamefungiwa kufanya kile ambacho walikuja hapa duniani ukifanya. Kama ni biashara, kama ni ndoa, wamefungiwa. Ina maana kwamba andui alifunga, maana alijua ukipita kwenye hiyo njia ndio utafanikiwa. Sasa huyu andui yako kama ukikabiliana naye vizuri, atakuja akurudishie njia yako, lakini pia atakurudishia mali zako na mchanga ama ile nchi ambao ilikuwa imeibiwa. Yaani Beni-Hadadi anamwambia si tu yani nirudishe zile ambazo nimekuibia, lakini hata zile baba yako aliibiwa na baba yangu. Kuna vitu ambavyo baba yako hakuweza kuzimiliki kwa sababu tayari zilichukuliwa. Zilichukuliwa na Beni-Hadadi, zilichukuliwa na mizimu, zilichukuliwa na majini, zilichukuliwa na wakuu wa anga. Kama ukikabiliana na Beni-Hadadi vizuri, amemeza mali kwenye kitabu cha Ayubu 20:15, atatapika, Mungu ataitoa tumboni mwake. Ukikabiliana Beni-Hadadi vizuri, atarudisha na atatapika chochote ambacho ameiba kwenye maisha yako, na hata kwa baba yako utamiliki vyote na utakuwa tajiri.